Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la 14, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 41 aya 55 hadi 57, sura ya 42 aya 5 hadi ya 7 na aya ya 17 hadi 24. Na somo la Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 7. Karibu tusikilize Injili. Yesu aliwaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simoni aitwaye Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, Filipo na Bartolomayo, Tomaso na Matayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Tadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote, naye ndiye mwenye kumsaliti. Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, katika injili hii Yesu anatoa mafundisho mengi mno. Kwanza tumesikia Yesu anawaita wanafunzi wake 12 ili kuwapa majukumu au kazi maalum. Kwa nini Yesu aliwaita 12 na sio 10 au idadi nyingine? Kwanza tuelewe kwamba namba 12 ni miongoni mwa namba zinazowakilisha ukamilifu. Namba nyingine zinazowakilisha ukamilifu ni namba 3, namba 7, namba 9, namba 24, namba 40, namba 70 na kadhalika. Kwa hiyo idadi hiyo ya wanafunzi 12 ni idadi kamili sawa na makabila 12 ya taifa teule la Israeli. Jukumu la kwanza Yesu aliwapatia wanafunzi wake ni kutoa pepo wachafu. Ndugu zangu, pepo mchafu anapomwingia mtu anadidimiza ile hali ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Na pia pepo wachafu huwa wana sifa zifuatazo. Kwanza, humfanya mtu awe mkorofi. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 8 aya ya 28 hadi 34, Yesu alipoingia katika nchi ya Wagerasi alikutana watu wawili wakitoka makaburini wenye pepo wachafu. Watu hao walikuwa wakali mno, hata mtu yoyote hakuweza kupita katika njia hiyo. Lakini pia pepo mchafu huleta maumivu ya mwili. Ukisoma Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 17 aya 14 hadi 21, utakutana na hadithi ya kijana mmoja aliyekuwa anasumbuliwa na pepo wa kifafa. Pepo huyo alikuwa akimwangusha mara nyingi katika moto, kama tunavyofahamu ugonjwa huu wa kifafa. Kwa hiyo kijana huyo, mbali na maumivu mengine, pia mwili wake uliumia kwa sababu ya kuungua na moto mara kwa mara, kwa sababu ya pepo aliyekuwa akimsumbua. Lakini pia sifa ya tatu, mtu mwenye pepo mchafu hufanywa bubu. Ukisoma Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 9 aya 32 hadi 34, tunaambiwa Yesu aliletewa mtu mwenye pepo na pia alikuwa hawezi kuongea. Yesu alipomtoa huyo pepo, mtu yule akanena. Kwa hiyo leo tunaalikwa kumwomba Mungu atusaidie kama tuna pepo wanaotupelekea tuwe na sifa hizo, watutoke ili tuweze kumsifu Mungu katika roho na kweli. Jukumu la pili Yesu anaowapatia wanafunzi wake ni kupoza magonjwa yote. Sehemu hii ya maandiko matakatifu inatupa faraja na imani kuwa hakuna ugonjwa wowote unaoshindikana kuponywa na nguvu za Mungu. Naamini watu wengi tuna ushuhuda juu ya jambo hili. Ndugu zangu, Yesu anapowapa amri wanafunzi wake juu ya kupoza magonjwa, alifahamu kabisa magonjwa huleta udhaifu wa mwili na kupelekea mwanadamu kuto msifu Mungu na kumwabudu katika roho na kweli. Na pia udhaifu wa mwili humpelekea mtu kutotimiza wajibu wake.
Mfano ni katika Injili ya Mathayo sura ya 9 ya kwanza hadi ya 8. Yesu alipoletewa mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Mtu huyo hakuweza kufanya jambo lolote kutokana na udhaifu wa mwili. Pia magonjwa husababisha mtu kutengwa na jamii yake. Ukisoma katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 5 aya 25 hadi 34, kuna hadithi ya mwanamke aliyetoka damu kwa muda wa miaka 12. Jamii yake ilimtenga kwa sababu ya kuamini kuwa ugonjwa huo ni ishara ya mtu mwenye laana. Kwa hiyo aliumia sana kwa kutengwa na jamii yake kutokana na ugonjwa huo. Lakini pia magonjwa husababisha kushuka kwa uchumi wa familia. Katika Injili hiyo hiyo ya Mtakatifu Marko sura ya 5 aya 26, tunaambiwa mwanamke huyo alizunguka kwa matabibu wengi, aligharamia vitu vyake vyote alivyokuwa navyo. Hata katika jamii zetu tunaona mambo kama hayo. Kuna wagonjwa tunauguza muda mrefu, tunatumia gharama nyingi, na hata ikitokea akafariki tunashindwa hata kutoa mwili wake hospitali kwa sababu ya gharama alizotumia. Kwa hiyo leo tunaalikwa kumwomba Mungu kama alivyoahidi katika maandiko matakatifu kwamba ana nguvu na uwezo wa kuponya magonjwa yote kupitia watumishi wake. Hivyo basi tuwaombee wagonjwa wote waweze kupata nafuu, nasi pia Mungu atukinge na magonjwa mbalimbali. Mwisho tumesikia Yesu akiwaambia wanafunzi wake, katika njia ya mataifa wasiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria wasiingie. Afadhali washike njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Fundisho hili lina maana gani? Kwanza tuelewe kwamba unaposema nyumba ya Israeli, maana yake ni taifa teule la Israeli. Yesu aliwataka wanafunzi wake waanze utume wao katika taifa teule, ndipo waende katika mataifa mengine. Nasi pia tunaalikwa kwanza kuhubiri katika familia zetu, jumuiya zetu, parokia zetu, na kisha twende kwa watu wengine wa mbali. Kuna mwimbaji mmoja wa nyimbo za Injili anayeitwa Daniel Thomas alitoa wimbo wake miaka ya nyuma kidogo akisisitiza ibada njema inaanzia nyumbani. Hivyo tumuombe Mungu atusaidie utume wetu uanzie katika familia zetu na baadaye mahali pengine. Tumsifu Yesu Kristo. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Nayekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Anthony Mabanga wa shirika la wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo. Milele amina.